Katika eneo moja mjini Berlin kuna gari lililoegeshwa na limeanza kuwaka moto kwa ghafla. Mmoja wa watu aliyekuwa karibu na eneo hilo amewapigia simu zimamoto na sasa wapo njiani kuja kwenye eneo la tukio. Ndani ya kipindi kisichozidi dakika 10, zimamoto wamefika na wameunganisha mipira yao ya maji kwa haraka na kuanza kuuzima moto huo. Katika mji wa Berlin kuna sheria maalum ambayo inataka zimamoto kufika katika eneo la tukio ndani ya dakika 10 tokea wanapopata taarifa ya janga. Kevin Bartke ambaye ni msemaji wa kitengo cha zimamoto cha Berlin anafafanua sababu inayowafanya kufika katika eneo la tukio kwa muda mfupi.
Also wir haben in Berlin, im Berliner Stadtgebiet 35 Berufsfeuerwachen, die über das ganze Stadtgebiet verteilt sind.
Tuna vitengo 35 vya zimamoto ambavyo vimetawanywa vizuri katika maeneo tofauti ya mji. Tuna ofisi za wazimamoto pia wa kujitolea, na hiyo inafanya kwa ujumla tuwe na vitengo 59 tofauti na kusababisha kuweza kufikia maeneo tofauti kwa haraka.
Hinzu kommen noch freiwillige Feuerwachen, davon haben wir 59 Stück an der Zahl. Das heißt, wir sind doch recht gut im Stadtgebiet verteilt.
Kitengo hicho cha zimamoto cha Berlin kinawaajiriwa takriban 5,000 na kati yao kuna wanawake wanaofikia 10%. Magari yanayokwenda kuzima moto yana vifaa vyote muhimu vinavyohitajika na kila gari hubeba takriban lita 1200 za maji wakati liendapo eneo la tukio. Kama maji hayo yasipotosha, kuna mabomba maalum yaliyojengwa katika umbali wa kila mita 100 katika mji wa Berlin ambayo yanaweza kuunganishwa na mipira ya zimamoto kwa ajili ya kutoa maji ya ziada. Ingawa kazi yao kuu ni kuzima moto, kitengo hicho hufanya pia kazi zingine.
Genau, also klassische Aufgabe ist natürlich Feuerlöschen auch.
Kazi kuu tokea zamani ni kuzima moto kwa jina lenyewe linavyosadifu, lakini kazi ya kuzima moto imekuwa ni asilimia ndogo sana ya kazi yetu.
Ja, das kennt man, das steckt im Namen Feuerwehr drin. Das ist aber bloß ein kleiner Prozentsatz, den wir hier leisten.
Kwa sasa kazi yetu kubwa ni kutoa huduma za dharura za uokoaji.
Der größte Anteil unserer Aufgabe ist der Rettungsdienst, also die Notfallrettung.
Kazi hizo za uokozi zinaweza kuhusisha matukio madogo, kwa mfano mtu kujikata kidole, mpaka matukio makubwa ya ajali. Hiyo inafanya zimamoto kutakiwa kushirikiana na vitengo vingine vya usalama kama vile polisi na mashirika binafsi ya kutoa huduma za dharura. Kuna madaktari na magari ya kubeba wagonjwa ambayo hutumika kama zimamoto wanatakiwa kwenda kwenye matukio ya ajali kubwa. Zimamoto pia wana vifaa vya kutumia teknolojia ya hali ya juu inayowawezesha kufika katika majengo marefu na kufanya shughuli za kuzima moto au uokozi wa watu. Mtazamaji, tutumie maoni yako na utueleze jinsi shughuli za zimamoto zinavyofanyika katika jamii yako. Harrison Mwilima, DW, Berlin.